Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, aya 3 hadi ya 4 na aya 8 hadi ya 9. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikilie, la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, karibuni tutafakari pamoja sehemu hii ya maandiko matakatifu tuliyosikia hivi punde. Tuongozwe na wazo kuu lisemalo, je, mimi ni mjumbe wa habari njema? Katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza, je, tunakubali kutumiwa na Mungu kuwapa wengine habari njema? Na katika nyanja ya pili, je, tunapokea ujumbe wa Mungu tunaohubiriwa? Tukianza na sehemu ya kwanza, je, tunakubali kutumiwa na Mungu kuwapa wengine habari njema? Katika maisha tumeona mara nyingi kwamba tunakuwa na vipaji mbalimbali ambavyo wengine wanaviona kutokana na hiki tunakuomba ufanye jambo fulani kwa niaba yetu. Lakini sisi tumekuwa tukiweka vikwazo kwamba hapana, mimi bado mdogo, mimi sistahili, mimi nina watoto, nina familia, nina kazi, ninachelewa kurudi, sistahili uongozi huu, au naombeni mumchague mwingine. Hivyo sisi tunakuwa tunakataa kuwa wajumbe wa ile habari njema, na daima tunamwekea Mungu mipaka kwamba mpaka niwe na mtoto mwingine ndio huyu nitakubali aende kwa malezi ya ukasisi, au huyu aende kwa malezi ya utawa, au mpaka niwe na gari ndo nitaweza kwenda kule vijijini ama maporini au mashambani, ama sababu yoyote ile tunayoitoa kwa sababu ya kujiona kwamba sisi ni wa pekee na sisi ni wa muhimu, kwamba kazi hii kina fulani huwa wanafanya. Kwa hiyo wengine wafanye magumu ila sisi tutafanya marahisi. Mathalan, tukichukulia katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo, uhamasishaji pengine ni wa mavuno, ama ni padre mpya, ama ni ujenzi wa kanisa liwe la parokia, kigango ama kisinagogi. Mara nyingi tunasema hapana, kina fulani ndio wahamasishaji wazuri, sisi bado tunaendelea kujifunza. Lakini ni miaka na miaka inaenda, sisi tunaendelea kujifunza. Ndugu wapendwa, wakati wa Mungu ni sasa. Endapo watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu, tumchague fulani afanye jambo fulani. Sio kwa bahati mbaya imekuwa hivyo. Kuna kitu Mungu anataka kifanyike kupitia wewe. Tuache ukinzani, tuache kiburi na tuache kujiona sisi ni wa pekee. Lakini hiyo hatuongelei tu kwa ajili ya utume wa makanisani ama maparokiani ama jumuiani. La hasha, Tunaongelea sisi kutumika na Mungu katika kueneza habari njema ya amani, upendo na furaha katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Mathalani, wewe ni muuza mboga gengeni. Je, unapowahudumia watu vile, pia unakuwa ni chombo cha kuwatia moyo na kueneza habari njema kwa wale wateja wako wanaokuja? Ama wakija, wewe ndo unakuwa ni mtu wa kuongea umbea umbea, fulani amekuja amebadilisha nguo, fulani ana rasta mpya. La hasha, lazima tukubali kutumika kwa ajili ya mpango wa Mungu, iwe ni gengeni, iwe ni gereji, iwe ni kijiwe cha bajaji, kijiwe cha bodaboda, na popote pale ambapo wewe kikawaida unafanya maisha yako ya kila siku kujitafutia riziki na kuishi. Sisi tuwe vyombo bora na tukubali kutumiwa na Mwenyezi Mungu katika kukemea yaliyo mabaya na machafu na kuwatia moyo wale wanaopitia magumu, lakini zaidi pia kuwaombea. Jambo la pili, je, mimi ni mjumbe wa habari njema kwa kukubali kupokea ujumbe ninaohubiriwa? Mara nyingi sisi tunachagua mjumbe wa kutuletea habari njema, na sisi tunataka yule ambaye atakuja kulingana na mawazo yetu, aje mzuri, mwenye mvuto, anayejua kuongea, anayeongea lugha za kigeni au mwenye umaridadi fulani. Lakini tunashindwa kuwapokea wajumbe wa Mungu wale wanaokuja katika mazingira ya kawaida, hali ya maisha ya kawaida, kavaa suruali hajanyoosha. Sisi hao tunawabagua, ila tunataka ambao wanakuja nadhifu. Tukumbushane kwamba ni vema kupokea ujumbe wa Mungu bila kumbagua mleta ujumbe. Mungu huchagua viumbe tunavyoviona ni duni ili kuleta ujumbe ulio ni muhimu. Je, tunafikiri baba yetu Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 alipokuwa katika mialoni mwa Mamre ameketi nje, yeye alitizama na kuona wageni watatu wanakuja. Je, asingewapokea wale wageni na kuamua kuwadharau kwamba hawa watu wanatembea jangwani wamepotea, au huwezi jua wanaenda wapi au wanatoka wapi? Asingefanya ukarimu wa kuwapokea wale. Je, twadhani kwamba ujumbe wa Mungu kwake yeye wa kumpata mtoto wa kiume ambaye ndiye mrithi wa mali zake na jina lake ungetimia? Yeye kwa kuwakarimu wale wageni alijikuta amepokea ahadi ya Mungu. Ni mwaliko kwetu tuache kubagua wajumbe wa habari njema, bali tupokee ule ujumbe ambao tunaupewa. Yawezekana kabisa mtu ambaye tunamdharau akatupa neno ambalo litaokoa maisha yetu, roho zetu na familia zetu. Ila kwa kiburi chetu na kwa dharau zetu tunafikiri kwamba sisi ni bora na hawa hawawezi wakaniambia kitu kikubwa. Kwanza hawajasoma, hawana elimu nzuri, hawana kipato kizuri, maisha yao tunayafahamu na kadhalika. Utofauti wetu upo ili kutufunza sisi kwamba tunaponyanyuliwa sisi kuna wengine wameshushwa, na tunaposhushwa sisi kuna wengine wamenyanyuliwa. Hivyo tujishushe na kufanya kazi ya ujumbe wa Mungu. Kiburi na ujuaji ama vitatupoteza ama vitatuchelewesha ama hatutafika katika njia njema tunayofikiri ya kufika patakatifuni pa Mungu mbinguni. Bali unyenyekevu na utayari utatuokoa na kutuharakisha kufika katika makao mateule ya Mungu mbinguni. Lakini ndugu zangu, kwa kuhitimisha tafakari hii ya leo, ambapo tumeona Kristo anawatuma kwa mara ya kwanza mitume wake kwenda kuhubiri habari njema, na yeye anawaambia msichukue chochote, iwe ni dhahabu, ni fedha, kanzu mbili, fimbo wala chochote, akitaka wao waende wakajiachilie kwa Mungu ambaye yeye ndiye atakayewavalisha, atakayewanywesha na kuwakirimu kwa kuwatumia wale watakaokubali kuwa wajumbe wa habari njema. Ukisoma mbele kidogo, leo tumeona ile sehemu anasema, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Wapendwa, pengine Mwenyezi Mungu anatuona sisi ni waaminifu ambao tunastahili kuwapokea wajumbe wake katika mji wetu au katika eneo letu tunapokaa. Wewe unajitambua ukoje?
Lakini cha muhimu hapa lazima tusisitizane, hebu tujaribu kuwa waaminifu hawa ambao Mungu anawatumia kuwapelekea wajumbe wake. Pengine habari njema ya Injili itafanikiwa na wengi watabarikiwa kwa sababu ya ukarimu wako. Lakini leo pia Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikto, abate na mwanzilishi wa maisha ya kimonaki. Historia fupi inatuambia baada yeye kupita umri wa makuzi kutoka kwa familia yake, alienda kutumia ujana wake katika maisha ya upweke kwa kujinyima katika mapango yaliyokuwa kule nchini kwake. Na baadaye anapoanzisha maisha haya ya kimonaki, watu wengi wanamfata ili kupata maongozi yake na kuishi kama yeye, kwa ajili ya kuacha ulimwengu, kuudharau na kuishi maisha ya kumtafakari Mungu. Na huo ndio unakuwa mwanzo wa maisha ya kitawa, kuishi katika monasteri na makonventi. Lakini wanapokuja pia wa kike, miongoni mwao pia anakuwa ni dada yake Scholastica. Hivyo dada yake Scholastica anabaki na wafuasi wa kike ambao wanavutiwa na maisha ya kimonaki, na wa kiume anaendelea kubaki nao ili kuwapa mwongozo wa namna ya kuishi maisha haya ya kumtafakari Mungu na kuukana ulimwengu na fahari zake zote. Kwa maombezi ya Mtakatifu Benedikto Abate, Mwenyezi Mungu atujalie tukubali kuwa vyombo bora vya utangazaji na uenezaji Injili. Itukuzwe damu ya Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno